Eh.
Tumekuwa kwa mkutano huko ya kijiji. Wanasema wanataka wanipe uchifu.
Chief?
Wanasema mimi nimetosha kuwa chief ama MCA. Unajua area hii watu wamenipenda sana, lakini huyu kijana yetu nimemkuta kwa kikosi kingine hapo, si mzuri sana. Huyo kijana naona ni kama huyu watu anakaa nao si watu wazuri.
Hata penye ana behave mpaka nimeshangaa huyu mtoto ni bangi siku hizi anatumia ama nini?
Ameanza kaa kwa kikundi kibaya. Na huyu
Na wakati ulimuona mbona hukumuita?
Nilikuwa busy na nilikuwa na wasee wengine. Unajua ningemuita hata angeniaibisha watu
Angekuaibisha. Kwa nini?
Huyo kijana alikuwa kikundi kibaya na wanataka kunichagua kuwa chief. Sasa kama kijana wangu ni ana tabia kama hiyo na anakaa na watu kama Majambazi jambazi ni kama wanapanga panga.
majambazi jambazi hivi.
Sasa nikasema nitamngoje huku alafu nijue vile nitafanya. Lakini nitakana uangalie. Unajua wewe mama ndio unashindanga na yeye sana sana.
Lakini unajua ni mwanaume unajua mwenye unaweka karibu sana sasa ni baba. Ingekuwa mtoto msichana ndio mimi ningeangalia vizuri kabisa. Lakini sasa mwanaume anaweza nipiga.
hata ndio Misiko.
Oh.
Namna kuja hapa, kuja hapa.
Unasemaje baba?
Ukiona wazazi wanaongea unanina.
Kuja. Iko nini baba?
Na wasiwasi ni ya nini kijana?
Mimi nakuita na unanikuja kuja hapa.
Eh?
Kuja.
Iko nini?
Na hii mama Misiko. Si kama document zangu
gani?
Yenye umeshika hiyo?
Hebu kauka namna hii tuone.
Si hii ni document, hii ni document zangu.
Yangu nini? Hebu nione.
Hii ni document zangu.
Iko nini ndani?
Eh?
Hizi zako.
Ni stakabadhi ziko ndani.
Hizi vitu yangu ile yenye nimeweka hapo kwa kitanda pale.
Wapi?
Mama Misiko. Hii basi hii si ni ile yenye nakuanga
na. Unajua zinafanana, hebu leta nione.
Zinafanana, si ile yangu.
Pe mama yako, pe mama yako.
Hii ni ile document yangu.
Pe mama yako
Unatembea na document kwani unatafuta kazi?
Ah, si ni title deed.
Si unasikia? Si unasikia maneno
Title deed ya shamba.
Si sasa
Wewe kijana uko sawa kweli kabisa?
Haki huyu mtoto anataka kuniua.
Wewe kijana uko sawa?
Huyu mtoto anataka
Sasa si nataka niuze.
Umeingia mpaka bedroom yangu umetoa title deed.
Sasa si
Wewe kijana uko na akili, unaingia mpaka kwa bedroom yangu hata kama ni kwenyu.
Ah, baba,
Wewe umekuwa mtu mkubwa saa hizi bana. Uko na miaka 20 na ngapi?
Mama, hapa ni kwetu.
Wewe unataka kuniua kama bado ningali.
Ngoja,
Yaani huyu mtoto anataka, si mimi nimekuambia.
Na, si umesema umemuona wapi? Saa ngapi amefika mpaka kwa nyumba ametoa
Hii vitu ni kama alikuwa nayo.
Sasa baba. Sasa Tayari nishauza.
Hii vitu ulipatikanaje?
Si nilikuwa napeleka hii alafu angalau sasa yes, Si nimeuza shamba.
Umeuza nini hiyo? Umeuzia nani?
Si nimeuzia ule jamaa huko.
Oh, endelea kuuza. Utajiuza wewe mwenyewe.
Sasa
Utajiuza wewe mwenyewe.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Utajiuza wewe mwenyewe.
Sasa Ngoja.
Ninyonge mtoto.
Sasa si ndio hata naona Hapa hivi ngoja.
Iwa. Haina maana kabisa.
Ngoja. Ngoja hata unaona. Ngoja baba, Usikasirike, usipandishe sukari.
Nini?
Umeuzia nani shamba wewe?
Si nimeuzia ule lawyer pale juu.
Lawyer mgani?
Ule lawyer, ule lawyer. Si unajua ule lawyer ume hapo na ghorofa pale juu.
Mliuziania huko hivyo. Uzuri umerudisha title deed.
Unataka kutumaliza?
Uzuri umerudisha title deed.
Ah, sasa
Bado angalia vizuri.
Ndio hii. Ah.
Lete.
Umeuza? Umeuza shamba? Haya sawa basi.
Nimeuza milioni 200. Sasa
Haina shida kama umeuza.
Fanya hivi.
Iko sawa.
Fanya hivi, ningoja hapa mama siku. Waje nilete hii afadhali katikati umbwa.
Hii weka ndani hata afadhali.
Ah, sasa baba wewe
Waje ningoje tu hapa.
Hakuna haja ya kumwaga damu hapa. Hii weka ndani. Hii weka ndani.
Eh?
Hii weka ndani iende ifunzwe adabu hii.
Waje nilete nini hapa?
Sasa baba na baba si wewe kwani wewe?
Hii weka ndani iende ifunzwe adabu. Umeuzia ule lawyer. Lawyer mwenye umeuzia kijana rika yako umeuzia lawyer.
Sasa si nimeuzia ule lawyer.
Hana akili kwenye kichwa.
Ah, nimeuzia lawyer. Mama pesa.
Anauzaje shamba na mtoto?
Hiyo pesa ni mzuri.
Anauzia shamba na mtoto.
Milioni 200 mama.
Milioni 200 ndio kusema nini? Unajua maana milioni 200?
Hizo pesa kidogo mama.
Iko wapi hiyo pesa sasa? Iko wapi hiyo pesa?
Bado mnaongea na mtoto.
Hii kijana mjinga kabisa.
Hii mtoto nitamuua. Hii mtoto.
Wewe ndio umesema umepata yeye kwa grupu mbaya. Huyu ameharibika huyu.
Wacha nipigie simu. Sasa ndapiga simu. Si nimekuambia huyu mpaka niweke ndani.
Afunzwe adabu.
Mtoto ametuuzia
Ati anauza shamba anauzia lawyer. Na huyo lawyer hana akili hata.
Huyo yake imepotea.
Anauzuaje shamba? Na anajua wenye shamba.
Huyo pesa yake Pesa yake imepotea. Na huyu nisimuone kwa hii boma. Nisimuone hapa tena.
Ndio nilikwambia mtoto wako usipoweka yeye karibu. Hii ni kuruka akili imeruka kabisa.
Hii ni Hii wacha nitafute wasee niwapigie.
Huyu ni kuruka akili ameruka kabisa. Shika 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 shika. Shika enda weka hizo mzuri. Hata mimi sitaweka tena.
Hii hata naenda Hata siweki kwa nyumba.
Wewe mwenyewe enda weka mzuri. Kwenye hata atafikia tena.
Sitaweka kwa nyumba tena.
Huyo kijana hata amenichosha tu. Hapana. Ah. Huyo hapana. Ah! Mtoto anachukua title deed ameuza shamba anauzia lawyer. Huyu mtoto ako na akili kweli kabisa. Ah. Siwezi ongea. Huyu mtoto anaweza tuua mapema we.
Eh, huyu atatuua mapema. Utauza hii shamba kama wazazi wako wako ndani. Na tukikufa sasa je? Hata atakaa na hii shamba kweli? Hey, ah. Wa,